Kuna dalili hiyo, George Ambangile, ya Young Africans kucheza fainali, au tumewaza makubwa sana, au Makamo amewaza mazito sana?
Makamo.
Sasa hilo ujue limekuwa general question, yani kwa sababu hapo ujue inabidi niueleze mchezo dakika ya kwanza mpaka ya 90.
Alafu ndio uelezee taarifa ya Makamo. Au unatakaje?
Nafikiri kwenye dakika 45 za kwanza Marcel kocha wa Al Ahly nafikiri hakujiandaa na kile ambacho Gamondi alikuwa amekifanya. Sio issue ya mfumo uwanjani. Yes, Yanga alianza na wachezaji watatu nyuma, back three na ma wing backs wawili. Viungo wale wawili katikati, wengine wawili juu. Lakini katika ule muundo wa Yanga akiwa na mpira, nafikiri Marcel ndo kwake ilimshtukiza. Na ndo maana nafikiri alihitaji sana kipindi cha pili, na hata kipindi cha pili ndo maana unaona Al Ahly walibadilika sana. Nafikiri kwa mara ya kwanza, sijui kama kuna siku nyingine Yanga niliwaona walicheza kama hivi kwenye build up yao kwamba wanabaki wachezaji watatu nyuma. Msimu huu sijawaona, hii ndo kwa mara ya kwanza. Walikuwa na muundo wa watatu nyuma, wawili wawili afu watatu tena. Dickson Job, Bakari pamoja na Baka walikuwa nyuma. Mbele yao kulikuwa na Aucho na Max, na mbele ya Aucho na Max kulikuwa na Azizi na Pacome. Kwa walitengeneza kama box midfield, maana yake wachezaji wanne. Na juu kulikuwa na wachezaji watatu, wale wing backs ndio walikuwa wanasogea kwenda kumsaidia Clement Mzize mbele. Na ndio hiyo naiona 3 2 2 3.
Sheikh Walidi.
Yes, na nafikiri msingi mkubwa ina faida yake, msingi mkubwa wa box midfield kuitengeneza sehemu ya kiungo ambayo ina watu wanne ambao inakuwa kama wana box hivi. Ya kwanza ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye kiungo, maana yake tunasema unapata numerical superiority, wewe unakuwa na wachezaji wengi. Yanga walikuwa na viungo wanne dhidi ya watatu wa Al Ahly. Lakini pia msingi wa pili ni kuwasogeza wachezaji wako wale wa juu, namba 8 wawili au namba 10 wawili, wanakuwa katika maeneo hatari zaidi karibu na goli. Lakini msingi wa tatu pia ni pale unapopoteza mpira, kwa sababu mpo karibu karibu, inakuwa ni rahisi sana kuzuia pengine counter attack yoyote, kwa sababu mmejazana ndani wengi, lakini pia mpo karibu karibu.
Ndio.
Na msingi wa nne ni muundo wenu wa ulinzi pale ambapo mnapoteza mpira. Tuongee hii Yanga walivyocheza mechi yao ya kwanza dhidi ya CRB. Muundo wao wa ulinzi haukuwa mzuri sana pale ambapo wapoteza mpira. Lakini juzi muundo wao wa ulinzi ulikuwa mzuri sana pale ambapo wakipoteza mpira, jinsi wanapokuwa wanakuwa watatu nyuma na mbele yao pia kuna viungo wawili, maana yake almost wachezaji watano. Kwa nafikiri hawakujiandaa vizuri sana Al Ahly kwa ule muundo wa Yanga, na walipata tabu sana jinsi gani ya kusolve, kwa sababu hata Al Ahly walikuwa wakipata mpira walikuwa ni kama vile wanategemea kasi ya namba 9 wao pamoja na wale wide players wawili Percy Tau pamoja na El Shahat. Na kwa bahati mbaya kwao Al Ahly wenyewe walikuwa wakipeleka kule mpira walikuwa wanajua zitapatikana 1v1, lakini Yanga walikuwa wanaweza kudouble hapo. Yani mpira ukifika kwa Percy Tau analomalisa na Baka, mpira ukifika kwa El Shahat ana Yao pamoja na Dickson Job, kwani Yanga wakawa wana cancel out hiyo threat yote. Shida ambayo ilikuwa kwa Yanga ni kwamba hawakuwa wanashambulia na idadi kubwa ya wachezaji. Basi kwa hiyo yani unapokuwa unabadilisha muundo, pengine unahitaji wachezaji wengi sana na kushambulia. Nafikiri kwa muundo kama ule unakuwa mzuri sana. Wale wachezaji wanaomsaidia namba 9 wanatakiwa wawe natural wide player, sio wanatakiwa wawe wing backs.